News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, Moriente mbele tusohiba usio Kasamalu Casanova Kasamalu underscore, that is my name, na hii ni Bongo Trend TV, ni chaka pekee ambalo unapata taarifa za kudumu, au sio? Na kusi subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele mtu wa kwanza kabisa. Alafu mimi ni mhudumu wako habari leo na kuhudumia na Harmorapa. Hamo, inakuwaje?
So, da safi bro, niambie.
Kama kawaida mzee.
Da, Mungu anasaidia, ishi vipi?
Somo kwanza inaendaje saumu?
Da, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka hapa tulipo saizi masaa kama saa 10 hivi. Muda si mingi tafuturu.
Tunajalia tukapata iftari kabisa.
Iftari maana da swaumu imekaba, lakini inshallah swaumu ya mwaka huu mimi naweza nikasema kuja na heri, sababu ina mvua nyingi, unaona kwenda kwa ikabi sana ile.
Kwenye picha yako ya Instagram kuna vitu ambavyo naviona, lakini pia katika peji mbalimbali za Instagram kuna vitu ambavyo naviona kutokana na mtoto ambaye unamposti, mtoto ambaye wa Amber Lulu. Hii imekuwaje Harmorapa?
Ukisema mtoto ambaye namposti mtoto ambaye wa Amber Lulu, sababu pia hujui, lakini sio mbaya, ila kwamba mi siwezi kufanya hivyo au siwezi kumposti mtu au siwezi kumposti mtoto ambao najua sio mtoto wangu, kwa sababu mimi nachojua mimi ni mwanangu, au sema mtoto wenu. Unajua kusema mtoto ambao una maana kama wa kwake peke yake, sema mtoto wenu unaona, au mwanao unaona unamposti kwa nini sijui nini nini nini, unajua zile. So lakini ni mwanangu, ni damu yangu, afu damu mzito kuliko maji, na damu ya mtu waga ipotei. Ndio maana hata ukimcheki unajua mimi nikiangalia sana my blood, my son, my everything. So kuona kutana naumia sana ile, unaona, kutokana na hizi movement ambazo zinaendelea, unaona, ndio maana ikafika stage mpaka nikaanza kufanya nini, kushare na nini, unaona, kutokana na movement, yani hizi mambo ambayo yanakuwa yanaendelea na nini, kwa hiyo watu kutuamini na nini, lakini mwisho wa siku niwaambie tu ni mwanangu, ni damu yangu, ni mtoto wangu, unaona 100%, kwa sababu hata ukimwangalia tu ukilook face bro, Harmorapa mtupu, unajua. So kwa hiyo hicho tu moja hapo ni cha kuaminisha sana. Afu kingine labda niseme tu, yani sijui nikwambieje, lakini swala hata DNA fresh tunaweza tukaenda kesho, hata mguu wako mguu wangu tukaenda kupima ili watu wape majibu na nini, kama waandishi wa habari ambao unatoa habari, unaona. Kwa hiyo bro, ni mtoto wangu, yani watu wajue tu ni mtoto wangu, damu yangu yani.
Mahusiano yako wewe na Amber Lulu yalikuwa na muda gani?
Usenetu mi yalianza kwanza 2017, kipindi hicho mimi mwenyewe ndo natoka kwenye game au natoka kwa watu kunitambua kama Harmorapa, unaona bro. So na ya kudumu sana kwa sababu unajua ambalo ni mtu fulani wa tungi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sio mtu wa tungi kama unavyoona hivi mahali Stars, unaona sijui kile vichochote kile, unaona. Kwa hiyo lazima unajua mwezi kumechi sana sometimes mtu ambao unajua ile, lakini mwisho wa siku kwa sababu ni mahusiano hivyo tukafika stage tukanani, kwa sababu hata kama mko wote maostazi na ostazati, mwisho wa siku kuachana kupo pia, unajua haya mahusiano. Na ukichanganya saizi mahusiano ya vijana au ujana ujana au mnakutana leo mnaachana kesho, unajua zile tumekutana leo, unajua zile mitikasi fulani. So kwa cha msingi ni mahusiano ambayo ya kudumu baadaye, lakini kwa sababu ikawa kama mshikaji tunapiga story tunawasiliana, unajua ile ya mpaka ikafika stage tukafanya ile nyimbo yangu ya nyimbo ya Dude ile nilimba naye mwisho wa siku. So akawa kama mshikaji, tukawa tunakutana kutana kutana hivyo hivyo hivyo, kwa sababu tayari ishakuwa mlikuwaga wapenzi, ikaa kitu fulani vile hata mbele ya safari unajua inakuwa kwamba mfano nisemeje, yani ile kwamba ni hata nini wanasema kiporo yenyewe hakihitaji moto mwingi. So ikawa mwaka jana ile mwanzoni mwanzoni hivyo, unajua ile tukaona nini, mwisho wa siku Mungu si asmani, ujauzito ule pale ilivyokuwa swala ujauzito Sasa mimi nikamwambia mama mtu saizi una ujauzito inakuaje, afu mambo ya nani haya tena tungi tungi, hujui utamharibu mtoto aliyo tumboni na nini. Mama akaelewi, tukawa tunabishana pale, mwisho wa siku anataka kunitishia kunipiga na nini, unajua niko na sio kesi kama vipi, basi chukua 50 zako na mimi chukua 50 zangu, lakini amini ninachokuambia hichi kwamba damu nzito kuliko maji, na mimi najua ni kabisa ni mtoto atakaye kuja kuzaliwa sijui, lakini mimi sio Mungu, ila itakuwa ni kopi yangu kabisa ni unaona eh? Kwa hiyo kitu chochote kile yani inakuwaga malipo hapa hapa duniani. So mwisho wa siku ni haya, mtoto kazaliwa, Mimi kabla bro sija nani alipoanza kupostiwa, nimepata DM nyingi sana, nimepata comment nyingi sana, unajua watu wengi wamenicheki, so mbona damu yako, watu hawajui kinachoendelea hapo. Hiyo siri kati ya mimi na mama mtoto, unaona? Watu hawajui kinachoendelea, lakini napata vitu vingi, watu wanaanza kuongea huko mtaani, watu wana comment hivyo huko kwenye maposti, watu wanani DM mimi katika IG yangu, unaona? So bro, kwa kama binadamu ikaa naumia damu yangu, unaona, afu watu najua na watu yani watu wenyewe hujawapa taarifa, lakini wamvumbuluka na mtu kashajulikana kwamba mtu kapewa mtu mwingine, lakini watu walivyoona tu akasema huyu damu ya Harmorapa bro. Kwa mwisho wa siku nikaona sio kesi, ngoja niweke public sana ili swala ili likae wazi, ili hatua zingine zifuate, hata kama swala la DNA na mipango yenyewe. Mpaka sasa kuna watu wanaambia ushauri wa kwenda nini, hiyo si vijana tujue vitu vingi sana, ustawi wa jamii sijui, unaona, so ili kutaka kujua haki ya mtoto na nini na nini na nini hivyo.
Okay, sasa hivi tunafahamu kwamba Amber Lulu, watu wengi wanafahamu kwamba baba mtoto ni Mr. Boshen, Amba Boshen, yule jamaa ambaye anaichana. Hivi vitu Harmorapa unavifahamu?
Nasikia
Na aliweza kumpost kwenye page yake.
ndio nakwambia, nasikia na naviona vinaendelea, unaona, lakini mimi ninachotaka kusema kwamba mtoto ni wa kwangu bro, afu naumia sana, unajua nikizidi kusikia hivyo, sababu na kwa sijui nini kina nini, unajua nini kinaendelea na nini kitakuwa, lakini all in all
So Harmorapa labda unafanya utaratibu gani kwa Amber Lulu kwamba kasha kile kwamba mtoto ni wa Amba Boshen?
mimi na imani kila kitu kitakuwa wazi bila safari, nitakiweka wazi na hatua, hata hatua nyingi zipo za kufuatilia kama nilivyokuambia. Kuna watu wamenishauri vitu vingi pia, hususan juu ya haki ya mtoto, wapi uanze kupita na nini na nini na nini, unajua. Kwa hiyo nitaanza kufuatilia hizo hatua zote kama nilivyokuambia, ustawi wa jamii, wapi wapi, so ili hadi mambo mengine ili kuweka wazi, na kama hivyo swala la kupima hata DNA niko tayari muda wote na saa yote, tupime DNA tumalize hili swala, tumalize huu mzozo, hivyo tu bro. Kwa hiyo kwa sababu watu ndio hivyo, watu wanaongea hivi wanaongea hivi na nini, lakini mimi na imani tukifanya hivyo au nikifuata hizo vitu, kila kitu kitakuwa kiko wazi sana.
Okay, labda ushafanya jitihada zozote za kuwasiliana na Amber Lulu mwenyewe kumweleza juu ya hili jambo?
Mawasiliano yapo, lakini ndio hivyo, kwa sababu kushakuwa na mvurugano. Unajua siku zote kwenye mvurugano bro, yani kwanza hamwezi kuelewana, lugha haiwezi kuwa sawa na hamwezi kuelewana, lakini mwisho wa siku unaacha kwanza hilo swala, kwa sababu mtu kama mimi mwenyewe niko nimepanic na mama amepanic, unafikiri nini kitatokea? So inabidi mmoja cool down kwanza, vute pumzi, kwa sababu siku hazigandi, siku zinasogea, kila kitu hatua kwa hatua itafika solution bro.
As we know kwamba kila kitu lazima kiwe kiwazi, lakini kwa nini Amber Lulu aliamua kuficha kwamba wewe sio mtoto wa baba, labda aliamua kuficha na asikuweke wewe wazi akamweka mtu mwingine wazi?
Bro, ndo kama ninavyokuambia, unajua siku zote mnapo kwenye mahusiano kuna vitu vingi bro, na hizi mimba za dada zetu siku hizi pia kiujumla, kwa sababu nakuta demu mfano leo kalala kwa Juma, kesho ataenda kulala kwa Asmani, kesho kutwa ataenda kulala hata kwa Joni. Mwisho wa siku hapo kati ya hizo siku na mtu anaweza aka ndo amewini, unaona. Kwa hiyo aka anapagani mpe nani na nini, unajua mwisho wa siku unaweza ukapewa wewe mzigo afu sio wako, umeelewa? Kwa hiyo inaweza ikawa yani hivyo hivyo vitu vinatokea na watu wanalea sana watoto wa watu, hivyo vitu vipo. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaa mtu kupewa mtu mwingine wakati baba pia yupo au baba mimi nipo, kitu cha kawaida sana, na sio mimi nitakuwa wa kwanza, unajua kwamba kupokonywa mtoto au kunyang'anywa mtoto, lakini kwa sababu na mimi najua au nafuatilia kama hivi, kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu tunaweza tukapima DNA ikaleta majibu, mtoto sura inaonekana kabisa, sura yangu unaona. Kwa hiyo bado ni majibu tosha, unaona. Kwa hiyo mimi yani siwezi kutumia nguvu yoyote ile, kwa sababu naamini mimi ni damu yangu.
Okay, labda kuna watu wanataka kufahamu, labda wakati unamkataza Amber Lulu asitumie vinywaji hivyo ambavyo ni pombe, alikuwa na mimba ya muda gani ama miezi mingapi?
Hadi mimi mwisho kama nilivyokuambia, mara mwisho ni miezi miwili awali ya mimba ndio kwa bado naendelea kumzuia kwa sababu kilichokaa ndio hivyo. Mimi unajua kama mzazi au kama mtu kama mzazi unakuwa unawaza da, kwa sababu tunajua pombe sio mzuri, unajua, alafu kipindi cha ujauzito inakuwa pia ni mbaya zaidi. Kwa hiyo kwa nini unatumia hivi vitu, unajua? So ikawa ni hivyo tu, tukawa tumepishana na nini, mwisho wa siku ndio hivyo nikasema bwana chukua 50 na mimi chukua 50, kila mtu acheki time yake. Ila mimi na imani damu ya mtu haipotei. Ndio kama hivi malipo hapa duniani, mtoto huyu kamzaa copyright sura. Yaani kwanza ushahidi wa kwanza ni 100% ili kuaminisha watu, pili ndo kama hivyo bro. Yaani vitu da sijui nikwambie mwanangu, naumia sana, ni serious naumia sana ndo
Okay, as you know, Amber Lulu pia na wazazi wake, labda ushafanya jitihada zote za kuwasiliana na wazazi wake?
aja mapenzi yetu, unajua mapenzi ya mjini bro, da sijui nikwambieje. Tunakutana ni mara nyingi. Wazazi kujua hadi waje kujua ile labda uamue tu upeleke barua au tuseme posta au uoe kabisa ndoa. Lakini wengi wao watoto wa mjini tunajuana naye tu juu kwa juu, tunamalizana juu kwa juu, tunachana juu kwa juu. Hivyo yani.
Okay, swala labda la mtoto kwa wazazi wako ya Harmorapa umelifikisha?
Mimi wazazi nimeshalifikisha bro, kwa wazazi wangu nimelifikisha. Unaona, kwa sababu mimi na wazazi wote wawili, baba na mama. Na hivi karibuni nimetoka msibani bro, kumzika bibi yangu mzaa mama yangu, unaona? Na nikawa nimeeleza, wakasema basi sawa, mchukulie hata nani, unajua kule kitu kinaitwa kinga kilizi fulani hapa, tukimwangalia mtoto yule anacho. Unaona? Hivyo kwa hiyo unakuta wanalijua, na pia hata mamangu mwenyewe akawa analia sana nilipofika, kwa sababu na muda mwingi sijaonana naye. Kanambia mwanangu, nahitaji mjukuu kwa sababu dada yako yenyewe ana mtoto, unaona? Unajua kijijini wanapenda ujukuu wa mabibi. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo nikamwambia haina shaka mama yangu, kwa sababu ujukuu upo, kwa sababu mimi sina mtoto mmoja pia unajua. Kwa hiyo ujukuu upo, ila tu kwa sababu wanaamini kwamba wasanii huaga hatuagi na watoto hatuoi, unajua wazazi wanaamini hivyo. Unaona? Nikamwambia sawa mama, wanaamini hivyo, lakini ikifika temu mimi nitakuletea, lakini si unajua watoto wetu wa mjini wale. Hivyo kwa hiyo lakini anahitaji ujukuu na nini. Wanaelewa, wanajua.
Harmorapa sasa hivi inaweza kuwa na watoto wangapi? Sasa hivi inaweza kuwa una watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu. Wa kwanza ni jinsia ipi na wa pili?
Alafu mimi wa kwanza wa kiumeni, wa pili pia wa kiumeni, wa tatu ndio huyo hapo wa kike.
Okay, hao watu ambao wanadai kwamba Harmorapa pengine wanatafuta attention ama kike baada ya Amber Lulu kuwa na mtoto bwana, unawapa jibu gani Harmorapa?
Bro da. Yaani kiujumla kwanza naumia, unajua, afu nikizidi kuzungumzia hili swala ni nazidi, yani nazidi kunipain, yani unajua da, sijui nisemaje, unajua nikicheki ma blood, unajua ninaona hivyo tu, lakini pia ninakumbuka hata tarehe 28 Disemba mwaka jana kwenye show ya Tigo Iringa tulikuwa naye wote hoteli. So kwa hiyo unakutana vitu vingi sana, nikizidi kukumbuka naumia yani. Umeona bro? Naumia afu nikicheki ndo kama hivyo watu wanaongea tu tofauti tofauti.
So neno moja labda kwa Amber Lulu.
Da, sina cha kuongelea kwa sababu nishaongea sana na tumeongea sana bro. Yaani kiujumla tu unaona. Basi wazee mimi naona inatosha.
La mwisho, la mwisho, la mwisho, la mwisho.
Inatosha ni kabisa ni kwa sababu gani mwanangu? Mimi sijui nikwambieje yani bwana bro, inatosha ni serious.
Basi ya mwisho kwamba Tanzania ambao wanahisi kwamba sio mwanao, labda la mwisho lolote. La mwisho bwana Hamo wewe. Hamo taibana mkono Hamo. Tuendelea kuzungumzia masuala mengine. Kilio analia mshikaji bwana. As you know kwamba anadai damu nzito kuliko maji. Hii ni Bongo Trend TV. Lakini mzee kama kanyosha hivi ana mkoko Mr. Benz. Patrick, naomba uonyeshe mkoko vizuri wa Mr. Benz ya Harmorapa. Damu nzito kuliko maji ni kauli ambayo ameweza kumalizana nayo, au sio? So si wenyewe hatujui, tumsikilizie Amber Lulu ana neno gani juu ya hiki kitu ambacho kinaendelea katika page ya Instagram ya mkali Harmorapa. Hii ni Bongo Trend TV na kusiendelea kutufuatilia vizuri kabisa, lakini pia usiache kusubscribe na kufollow katika mtandao wetu wa Instagram na mitandao yetu mingine kabisa. Behind of the camera yuko mnyamwezi kabisa, brother wangu, mtu noma na nusu, mtu asiyopenda unafiki kabisa duniani, anaitwa Patrick Kaloli. Unaweza kumfollow chi till next time.
We are trend every day. Bongo Trendy TV.